Kwa kweli kwa eneo la mpakani tuna changamoto kidogo kutokana na tuna mwingiliano wa watu kutoka nje, wanatoka Kenya, wanatoka Rwanda, wengine wanatoka wapi. Kwa hiyo ule mwingiliano kwa kweli unaweza ukachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa maambukizi, na ndio maana tunajitahidi sana kwa kushirikiana na wadau kama serikali kutoa elimu kuhakikisha kwamba inaifikia jamii ili iweze kuchukua tahadhari.
Lengo letu kubwa ni kuja kutoa elimu juu ya maambukizi ya ukimwi, kwa sababu tunajua kwenye mikusanyiko mingi lazima kuna mwingiliano wa watu, na kama kuna mwingiliano wa watu na ni maeneo ya mipakani, haya maeneo ya mipakani kuna wanaoingia, kuna wanaotoka, lakini lengo letu kubwa ni kuja kutoa elimu, kuwakumbusha, kwa sababu wengine wamekuwa kama wamesahau. Lengo letu kubwa tumekuja kuwakumbusha kwamba ugonjwa huu upo, na pia tumekuja na wataalamu kwa ajili ya madaktari pamoja na watu kutoka Wizara ya Afya kwa ajili ya kutoa elimu na kuwakumbusha kwamba ugonjwa upo na wanayo hiari ya kupima kwa hiari.
Dr. Davis Asei ni daktari bingwa wa magonjwa ya maambukizi kwa binadamu. Anasema hofu ni miongoni mwa sababu za vijana wengi kutojitokeza katika kupima afya zao.
Hofu. Hofu inasababishwa na nini? Hofu inasababishwa kwa kutokuwa na elimu sahihi. Kwa hiyo vijana wengi wanaogopa kupima ukimwi. Wengine wanakuambia kwamba nikishajitambua kwamba ni mwathirika ndipo nitakapo labda nitakufa, au mwingine ndo anaona ni termination ya maisha bila hata kuelewa huo wenyewe ukimwi ni nini labda kwa jina. Kwa hiyo napenda nihamasishe vijana wenzangu, tutoe hofu. Hata kama una uwezo wa kuishi na kufanya maisha kama yanavyotakiwa, ila unazingatia masharti yaliyokuwepo. Una uwezo wa kulea familia, una uwezo wa kufanya kila, yani una uwezo wa kuishi kama mtu mwingine anavyoishi.
Tuko katika eneo la mpakani kwa maana katika wilaya ya Longido, lakini kubwa zaidi hapa ni swala zima la utoaji elimu kuhusiana na maambukizi ya ukimwi. Nipo na baadhi ya vijana ambao wanafanya shughuli za ufundi katika eneo hili la mpakani Longido. Yeye amepata elimu kuhusiana na alichojifunza kuhusiana na maambukizi ya ukimwi. Je, ni kipi ambacho ameondoka nacho kuhusiana na elimu hii na tutegemee nini kutoka kwake?
Elimu kwa kuwa tuliyoipata hapa, wengi tulikuwa tunatumia ngono zembe, lakini kwa kuwa tumepata huduma hii tunashukuru sana.
Kondomu ambazo zimegaiwa, matumizi yake je, mtaenda kutumia au ndio kwamba imeisha hiyo?
Yaani na hapa naona kwamba ni kidogo tulichopata, tungeongezewa kila wiki mngekuwa mnatuletea ingekuwa inasaidia sana.
Tumepata elimu kubwa sana kutoka kwa Vuka Initiative kuhusiana na masuala mazima ya ukimwi. Tumepata training, tumepata counseling na ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu sisi hapa camp. Wamejaribu kudisplay condoms baadhi ya maeneo, lakini hadi tunavyoongea zimeisha.
Yeah, mnazitumia au mmepewa tu makigeresha?
Na wanazitumia ipasavyo, wanazitumia ipasavyo, watazitumia ipasavyo kwa sababu wamepewa elimu na knowledge wanayo.
Waswahili wanasema kama unataka mali utaipata shambani. Nyuma yangu ni jopo la vijana ambao wako katika eneo hili, nguvu kazi ya Tanzania, kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Lakini kilichofanyika leo zaidi ni swala zima la utoaji elimu kuhusiana na masuala ya maambukizi ya ukimwi, ukizingatia vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kutoka Arusha, mimi ni Hababi Mohamed.